Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kupanga bei za biashara ya mkaa ni mwendelezo wa video ya mwaka jana iliyohusu jinsi ya kuanzisha biashara ya mkaa. Kwenye video zangu zilizopita nimeeleza kuwa mdau mkubwa wa biashara ni mteja, kwa kuwa yeye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua bidhaa yako. Kwa upande wa biashara ya mkaa, jambo la muhimu ni kuhakikisha unampangia mteja bei zitakazomshawishi kununua mkaa wako. Ni vizuri ufahamu kuwa bei ya mkaa ni muhimu sana iwapo unataka kufanikiwa katika biashara ya mkaa. Iwapo utapanga bei ambayo ni ya juu sana, basi wateja watakukimbia. Lakini kama bei zako ni za chini sana, basi kuna uwezekano mkubwa ukapata hasara kwenye biashara yako ya mkaa. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu wakati wa kupanga bei ya mkaa. Wakati unapanga bei ya mkaa, inabidi ufahamu kuwa bei zako zinategemea sana mambo matano ambayo ni muhimu sana. Namba 1, gharama za kununua mkaa. Namba 2, gharama za uendeshaji biashara ya mkaa. Namba 3, gharama za kifedha za biashara ya mkaa. Namba 4, gharama za uchakavu wa vifaa vya mkaa. Na namba 5, makisio ya faida ya biashara yako ya mkaa. Hebu tuangalie gharama za kununua mkaa. Hakikisha mkaa wako unanunua kutoka kwa wauzaji wa mkaa wa jumla ili kupata bidhaa bora na za bei nafuu. Ikiwezekana, nunua mkaa moja kwa moja kutoka kwa wachomaji mkaa ili kupata mkaa safi na wa bei nafuu. Gharama za manunuzi ya mkaa huwa zinajumuishwa kwenye hesabu ya kupanga bei ya mkaa. Gharama za mkaa pia hujumuisha gharama za kusafirisha mkaa kutoka kwa muuzaji wa jumla au kutoka kwa wachomaji wa mkaa mpaka hapo kwenye shughuli yako unapofanyia biashara. Hebu tuangalie gharama za uendeshaji biashara ya mkaa. Gharama za uendeshaji wa biashara ya mkaa huwa nazo zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za mkaa. Gharama za uendeshaji biashara ya mkaa ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi kama wapo, malipo ya umeme, bili za umeme, gharama za manunuzi ya vifungashio vya mkaa, usafiri, simu, kompyuta kama unatumia kwa hesabu zako, leseni ya biashara, kodi ya pango la sehemu unapofanyia biashara ya mkaa, gharama za masoko na pia gharama za ukarabati wa vifaa na kadhalika. Hebu tuangalie gharama za kifedha za biashara. Iwapo umekopa benki fedha za kuendesha biashara ya mkaa, basi riba ya mkopo unaolipa hujumuishwa kwenye kufanya hesabu za kupanga bei ya mkaa. Vile vile gharama mbalimbali za kumiliki akaunti ya benki nazo pia hujumuishwa kwenye gharama za kifedha za biashara. Tuangalie gharama za uchakavu wa vifaa na magari. Vitendea kazi kama vile magari, pikipiki, kompyuta na furniture ambavyo huwa vinatumika kama unatumia kwenye biashara ya mkaa, huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu. Hesabu ya uchakavu huwa pia inajumuishwa katika hesabu za kupanga bei ya mkaa. Makisio ya faida ya biashara ya mkaa. Biashara endelevu ni lazima izalishe faida. Kwa hiyo inatakiwa kufanya makisio ya kiasi cha faida cha biashara ya mkaa.
Makisio ya faida ya biashara ya mkaa nayo pia hujumuishwa katika kufanya hesabu ya kupanga bei ya mkaa. Jambo la msingi kwa mfanyabiashara ni kuhakikisha kuwa unabana sana matumizi ya kununua mkaa, ya uendeshaji biashara, ya gharama za ukopaji na makisio ya faida ili uweze kupata bei inayokubalika kwa wateja. Pia upate faida nzuri kwenye biashara yako ya mkaa. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kupanga bei za biashara ya mkaa. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.